Methali sura yake ni ya kwanza, mstari mdogo wa 2 na 3.
Ndio. Okay.
Kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili.
Mm. Mm. Mhm.
Unaposoma pia kitabu cha Timoteo,
Timothy.
Timothy wa pili sura ya pili.
Mm.
Timothy wa pili sura ya pili.
Mhm.
Okay, Timothy wa pili sura ya pili nitasoma mstari wa 15 na wa 15.
Mm.
Biblia inasema kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, akitumia kwa halali neno la kweli.
Yes. Yes. Aha.
Unaweza soma mpaka ufike mstari wa 24. Inamaanisha kitu inaitwa self discipline, mahali ambapo hapo inamaanisha unafanya kitu pasipo kuangaliwa, pasipo kusimamiwa na pasipo kushikiwa kiboko ama fimbo.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua ni nini unastahili ufanye na kwa wakati gani na ni vipi.
Ndio. Yani with no supervision.
No supervision.
Kabisa.
No supervision.
Ndio hiyo sasa.
Unafanya ni kama ni yako. Kwa mfano wale ambao wameajiriwa kazi, wakati ambapo Bwana Yesu amesababisha umeajiriwa kazi na uko mahali pale, hakikisha unafanya kazi pasipo kusimamiwa, pasipo masharti.
Ehe. Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Fanya kazi ni kana kwamba ni yako.
Mhm.
Wakati wowote ambapo unafanya kazi kama ni yako, Mungu, wanadamu anaweza kosa kuona, boss anaweza kosa kuona, lakini kunaye Mungu aonaye sirini, atakuja kukujibu kwa wazi.
Mm. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Na kuna siri moja hapa, ukijizoesha kufanya kazi pasipo supervision, you'll soon own kitu kama hicho ambacho unafanya kazi juu yake.
Hapo sasa. Ndio, ndio. Mm. Mm. Peleka polepole. Hiyo ni point ya TV.
Point ya TV hapa.
Ndio.
Ukijifunza kufanya kazi pasipo kulazimishwa, kusukumwa ama kusimamiwa, hivi karibuni utakuwa na kazi yako binafsi kama hiyo,
Mhm. Mhm. Amen. Hai, mimi nimepokea kwa fujo, nimepokea katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Na ukizoea kuharibu kazi ambayo umepewa na watu wengine, hautawahi kuwa na yako, utabaki mtumwa wa wengine.
Ish. Ndio. Aha. Aha. Ayayayaya. Leo unapeana points za Galilaya, yani zinadunga tu, zinadunga tu.
Ehe, ndio hivyo sasa.
Unajua hii ni hekima kwa sababu wewe ambaye umeajiriwa, iwe umeajiriwa wapi?
Naam. Naam.
Unajua, unaweza kuwa umeajiriwa kwa nyumba ya mtu unafanya kama house help, umeajiriwa ofisini kama mahali kama hapa, wakati ambapo mdosi hayuko ndio unajua kwamba wacha leo hayuko, leo mimi ndio nitatawala, nitafanya vile ambavyo ninataka, lakini wakati ambapo yupo umenyenyekea.
Yes. Yes. Leo. Tumeona visanga, wasichana wa kazi wanachapa watoto, wanakanyaga kichwa.
So unajua, I'm telling you.
Mwingine juzi amechukua Vim anaosha nayo kuku.
Ay, ay, ay. Mm, mm. Oh, Jesus Christ.
Juu boss hayuko, anaosha nayo kuku. Tumeona wengine wanatumia, amewashiliwa Vim kweli kweli.
Kuku wamemwagiliwa vim kweli kweli, wamekuwa choo na sakafu.
Tumeona wengine wamechukua mpaka mkojo wanatumia, wanamwaga kwa chai ya boss wake akikunywa, ati wananitesa, wacha nifanye hivi, wacha nikuambie, hata mahali ambapo upo, hata wakikutesa, kumbuka kitu kimoja, kuna mtu anayeona sirini.
Can you imagine? Ndio. Yes. Ndio. Kuna mtu anayeona sirini.
Sirini. Na hakuna nafasi ambayo iko permanent hapa duniani. Hakuna nafasi ambayo imekuwa welded. Zote zinaweza funguliwa na zikuwa adjusted. Kwa hivyo yule wewe ambao umeketi pale juu, unaweza rudi hapa chini. Na wewe ambao uko chini, unaweza rudi juu. Kama Mungu huinua watu walio mavumbini, akawaketisha na wafalme, huyo huyo Mungu anajua kushusha wale ambao wamejiinua kule juu, warudi hapa mavumbini.
Sasa kwa hivyo unasema ya kwamba hata kama mahali ulipo
Hata kama mahali ambapo hauko hapakufai, hawakutreat vizuri, Biblia inasema tunashinda ubaya kwa wema.
hawakutreat vizuri, ndio, kwa wema.
Wewe fanya wema, fanya vizuri upasavyo. Jinsi maadili. Wacha nikwambie dada yangu, hakuna siku utabadilisha ng'ombe aweze kuzaa mayai.
Mhm. Mm. Mhm.
Ng'ombe siku zote huzaa ndama.
Mm.
Wewe kama ni mtoto wa Mungu ambaye umeokoka, hata ufinywe namna gani, sauti ambayo itatoka pale ni ya mtoto wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Hautaanza kubehave tofauti kwa sababu mazingira ni mabaya.
Mhm.
Ukibehave tofauti inamaanisha kuanzia pale mwanzoni wewe ulikuwa hata humjui Mungu na ulikuwa hujaokoka.
Mhm. Mm. Mm. Ulikuwa unajifanya.
Lakini kama ulikuwa unajifanya, lakini kama ulikuwa umeokoka, wakati unajua kila mtu imani yako ama chochote ambacho unafanya kina kitu kinaitwa wakati wa kupimwa, wakati wa kutestiwa, wakati wa foundation kushekiwa, inatingizwa.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Yes, yes, yes. Ehe, inatingizwa.
Hata kazi ambayo umeajiriwa, kuna time ya kushake hiyo foundation.
Aha. I tell you. Oh.
Kwa hivyo foundation yako, kama ulitumia uchawi, ulienda, ulitumia kamuteo, ulitumia nini kupata hiyo position, siku ya shake up itakapofika, mpenzi, utaangukia mgongo.
Oh. Ehe. Ehe. Mm. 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 I'm telling you.
Na itakuwa aibu. Ni kwa sababu unajua naye aibu shetani hufanya namna gani? Huwa anangojea kila mtu.
Mm.
Shetani unajua huwa ana behave kama Mungu wakati mwingine.
Mm.
Anaiga vitu za Mungu.
Mm.
Mungu atangojea kila mtu ameona aibu zako, alafu baadaye anakuja anakubariki waziwazi, kila mtu anaona. Alafu wale ambao walikuwa wanaongea mabaya ndio wanakuwa wa kwanza kwenda kukutangaza tena kwamba huyu mtu ameonekaniwa na Mungu.
Yeah. Mm. Mm.
Shetani vile vile, shetani hawezi kuaibisha ukiwa peke yako, maana hiyo si aibu.
Mm.
Kama anakuaibisha ukiwa peke yako sio aibu.
Sio aibu.
Shetani atangojea ukiwa katikati ya watu ambao wanakujua na kiburi chako, alafu anakuvua zip sha mbele za watu, na wakati utaanguka kila mtu atasikia.
Mm. Ndio akuangushe pale. Ai!
Kitu ya kwanza watasikia ni sauti, mlio puu.
Mulio.
Kitu cha pili wataona vumbi. Kitu cha tatu watasikia sauti ya mtu hajui kama anacheka, analia ama ana
Amani. Sell out.